Basi tuliwaambieni huyu hana adabu, anawezaje kutoka akamwacha mufti hapa? Yaani kaja Sharifu kutoka huko anampeleka. Mnajua mambo yetu ya kitaasisi taasisi ya. Likajengwa zengwe au jungu, napigiwa simu, shekhe, umekwisha, ukirudi huna nafasi. Nikasema bwana, kukosa nafasi kwa kumtumikia Alibeti basi itakuwa Mungu ametaka, lakini hichi ninachokifanya ndio nafanya Uislamu. Nikaenda zangu Burundi, tukafanya mihadhara kule. Ni kweli ustadhi akifika Bujumbura hata umkirimu nini, kabla hajafika barabara ya 20 huwa hajafika Burundi. Katupeleka kule na si hatupajui, si ndio watu wa kanda hii hatujafika Burundi. Katupeleka Rumonge, sijui wapi. Siku tumerudi ndio mufti alikuwa anafunga ziara yake. Watu wakanambia usiende bwana, kule umesemwa vibaya sana. Nikasema jamani, mimi naenda. Sisi wengine tunatoka magharibi, tuna lugha yetu nasema mtu anakuwa katutwa soko. Kuna mtu anaitwa katutwa soko. Sijui kama Said Jafar anaijua hiyo lugha ya katutwa soko. Unaweza ukaichukua ukaitia kwenye msamiati wa Mombasa na ukafanya kazi, na kadhi uchukue utie Singida kule. Basi mimi nikaenda, nimefika nikaenda kumlaki mufti. Nikafika namsalimia. Maana mufti mimi pamoja kwamba ni mufti, lakini nakumbuka mahusiano yake yeye na marehemu Sheikh Muhammad Ibrahim Kabeke, yeye akiwa anasomesha hapa na Sheikh Kabeke akisomesha Nzega. Mahusiano yao yalikuwa makubwa sana. Kwa nikaenda kumsalimia kama mzee wangu, kufika akanishika mkono. Wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa Burundi. Fanya nini? Nikamwambia nilikuwa nimekwenda kumshindikiza Said Muhammad Albidhi. Said Muhammad Albidhi? Nikamwambia ndiyo habibi. Yuko wapi? Nikamwambia leo ameondoka. Kwa nini hukuniambia mimi nikaenda kumuona? Oh. Na wakati anauliza hayo watu wote wanafanyaje? Wanasikia. Kwa nini hukuniambia? Si ungenipigia simu mimi nikaenda kumlaki. Oh, nikainama, watu wote wanasikia. Haya, kaa hapa. Ikawa mzizi wa fitna umefanyaje? Yule alopeleka jungu kwamba huyu ndio tunammaliza kwa sababu kamdharau, eti kamdharau mufti, akajikuta mimi sasa natamaniwa na mufti kwa sababu nilikuwa na nani? Na Said Muhammad. Hata ilipotolewa dua, sasa iombwe dua ya kufunga ule muhadhara, akasema huyu alikuwa kwenye safari ya Said Muhammad al-Bidhi, huyu ana haki ya kuomba dua leo hapa kwa sababu alikuwa na imani. Na akasema na kama angeniambia ningefunga huu msafara nikaenda kumsalimia ndio nikarudi tukaendelea. Kwa sio kwamba Sheikh Balusa alikuwa anasema anatania, watu waliwapenda Alibeti wakawaheshimu, hawakujali mamlaka yao na madaraka yao mbele ya Alibeti Rasulillah. Kwa hiyo na sisi usianze kusema umechoka, unasikia njaa, unawahi nini na mtume unamwacha ndani huko. Wewe unawahi nini? Kitu gani kinakufanya ukimbie? Ndiyo maana wengine wakiwepo Alibeti hata kuchomoka na aya au hadithi hawezi. Akisema sasa mimi sina la kusema, siwezi kutafsiri, siwezi kufanya nini, kwa sababu wenye kazi yao wamefika. Sisi wote tunafanya kazi yao. Kwa hiyo nimeona nikazie kazie haya ili kuonyesheni kwamba kilichosemwa sio urongo bali ni kweli. Asayid, umma wa Masjidi Mufti Issa Shaaban Simba, kwanza umepata faraja kubwa, na inawezekana hata sisi wengine ambao tunasema tuko na wewe hatujaipata. Kwanza mimi sijakuona ukihutubu kwa maisha yangu ambayo nimekuwa karibu na wewe, sijakuona, labda Sheikh Idrisa sababu yeye watangu. Lakini pili, kuswalisha. Mara nyingi hata Said Muhammad mwenyewe kwepa sana habari ya kuswalisha. Tumepata la pili, yeye mwenyewe kafanyaje? Katuswalisha. Sasa la tatu anataka kutuambia kitu, na tunamuomba usiondoke hapa msikitini ila utuombee dua. Humu kuna watu wana maradhi, kuna watu wana shida, kuna watu wana haja, kuna watu wana mitihani kwenye familia, wana magomvi kwenye mitaa, wana matatizo kwenye maisha ya kawaida, kuna dhiki, hali mbaya, maisha magumu. Kuna watu hapa hawajala na hata cha usiku hawajui, ndio hali imefika kuwa namna hiyo. Basi utuombee Mungu, Mungu afanye wepesi wa mambo. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima na kuomba sasa, kazi nilopewa ni kukuleta hapa, uje habibi uzungumze na umma huu. Karibu, tafadhali uzungumze nasi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, baada ya kumaliza swala ya Juma nimefarajika sana Kwa wote waliotusalimia na wakazungumza, nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana. Na kwa nini kafurahi? Kwa sababu wote ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yote hayo wanayosema ni mahaba yao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena la ajabu zaidi, kwa kuwa wamesema baada ya mitihani hayo ndio mambo yatazidi.
Allah.
Msalieni Mtume. Kwa hivyo watu kama hawa ndio taka watu wasimame na wao, ndio wawaunge wao, ndio wasaidie, kwa sababu wasimama katika kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutia nyoyo zetu mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio kawaida kama anavyosema Sheikh Fadhil, kwa kuwa mambo ya kheri haswa mambo maulidi lazima yapingwe, na ndio akapata nguvu. Leo kama maulidi hakuwapinga hangepata nguvu, ingekuwa kuna cha maulidi. Lakini wao kila kipinga maulidi yapata nguvu zaidi. Ni kama wewe una moto alafu uchukue patroli ufanye nini? Utie pale, basi ndio sasa patroli hapo. Moto utafanya nini? Utazimika. Basi ndio moto azidi, ndio maulidi yazidi. Msalieni Mtume. Sasa fikiria yote ya mikasa, na wao watu wa Burundi wamesimama imara, wasema sisi tutasoma maulidi. Na ndio katika alama ya kufaulu. Wewe kufanikiwa ni kupingwa. Usipopingwa hujafanikiwa. Kwa sababu yule apingwao ndio mwenye matunda. Ndio yule mmoja ya shairi akasema, wa fil basitati ashjaru munawatun wa laysa yurjamu illa ma laha thamaru wa fi samai nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa shamsu wal qamaru ama tara al bahra yalu fawqahu jafun wa yastaqiru fi aqsa qarihi duraru. Asema fil basitati ashjaru munawwa, ukienda msituni kuna miti tele imejaa kila sampuli ya miti, lakini walaysa yurjamu illa ma laha thamaru, lakini ule wenye kupigwa majiwe ni ule wenye matunda. Mti kama una matunda haupigi majiwe. Hapa tuna miti tele, ulimwona nani ameshika gongo, ameshika jiwe anarusha, lakini angalia kunazi, angalia miti mingine maembe, utaona maskini inapopigwa tena. Tena angalia ajabu maskini miti, ajabu sana. Apigwa mawe ndo atoa matunda. Watu wampija ndo atoa matunda, kwa taka sikupe, si mpiga mawe basi umpate membe yangu. Na basi atakuwa hivyo hivyo. Ukipiga mawe ndio utakunufaisha watu zaidi. So mpiga mawe basi ngoja jikinga kuwa kama mti nayo. Wapigwa watoa matunda. Asema wala surjamu ila ma la thamaru. Hakuna unaopigwa ila wenye matunda. Wa fi samai, na katika mbingu nujumun, kuna nyota nyingi, la idadal, nyota za mbinguni nyingi. Walaysa yuksafu illa shamsu wal qamar, lakini zinazoshikwa ni jua na mwezi tu. Nyota tele mbona hazishikwi? Utasikia jua limeshikwa, mwezi umeshikwa. Ushawahi kusikia nyota imeshikwa? Kwa nini nyota hazishikwi? Ikashikwa jua na mwezi? Kwa sababu jua na mwezi ndio yenye faida. Kwa hiyo na wewe ukiwa na faida ndio utashikwa, wala sio kwa na faida watu hawana haja nao. Ama tara al-bahra, ama tara al-bahra yalu fawqa jafun, angalia baharini, hii ni mito, utaona ule mnyama anayekufa, ule binadamu anayekufa ndo anakaa juu. Wastaqiru fi aqsa qari durar, lakini kule chini kabisa ndio utaona zile lulu zimejificha chini. Lulu haziogelei bwana, samaki waliokufa ndo watagelea. Kuna ule mzito ule utamwona amefichika tu. Wajua ukitaka kumjua mtu ni mzito ni kama mfano ile debe, tunajua ile madebe ileke kwenye upepo tu. Moja jaza mchele ama jaza ngano, lingine usijaze chochote, basi ipite upepo, utaona lile tupu linavolia pa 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 pa, la pija tu, lakini lile jaza mchele na ngano tunafanya nini? Limetulia kabisa. Basi ndio mfano wake huo. Na kawaida chombo, jahazi ama boti ile ikisimama huwa imetulia, lakini ikitembea ndio utaona mawimbi yenda huku, mida takuzama. Kwa hivyo na wewe ukikaa tu utasudiwa, lakini ukiwa unafanya kazi basi ujue ni mawimbi kwenda mpaka ufike pale unapofika. Ndio yule mmoja alimwambia mzee wangu, mzee ustadhi, nataka unipe dua nsiusudiwe kabisa mimi, nsipingwe kabisa. Akamwambia nitakuwa pizza. Akamwambia nitakuwa pizza vipi? Maana yake itakuwa wewe kuna lolote zuri utausudiwa nini? Itakuwa nimekuwa pizza usipate kheri yote, usipate elimu, usipate mali, usipate cheo. Kwa hivyo kuombea dua usiwe na mahasidi, na kuombea dua usiwe na neema.
Allah.
Ndio akamwambia maana yake. Ndio ile Muhammad Mutawalli Sharawi akamwambia, idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Akwambia Ikiwa wewe hutupata mtu mwenye kukuchukia, basi ujue wewe umefeli.